Sawa?
Aya, sawa.
Aye. Aye. Aye.
Ching'ande, mambo?
Poa, mambo vipi?
Poa, mzima.
Freshi. Amani.
Lakini Ching'ande, usikichukulie masiala nilichokuambia. Sababu haiwezekani ukae na binti wa watu kienyeji hivyo. Yaani haujatoa posa wala hujatambulika kwao. Na mbaya zaidi, wazazi wenu wote hawapendi mlichokifanya. Ching'ande, au nilifanya makosa kukusaidia kumpata Dina, si ndio?
Kwa hiyo Ziana, umeniita hapa ili unikejeli, si ndio? Kumbe wewe upo pamoja na hao wanaotaka kumwezesha Dina kwa huyo mwanaume mpumbavu mpumbavu ambaye anajiita Kitanzi, si ndio?
Hacha kujitoa fahamu wewe. Mrudishe mtoto wa watu kwao, upeleke posa ili umchukue kihalali. Na hizo tabia zako uziache. Kila mtu hapa kijijini anakusema wewe tu. Na kuhusu wazazi, upasi kugombana nao hata siku moja. Utakuja kujizolea laana bure.
Ha, nishakujua. Kumbe wewe kuanzia hii leo hii sitaki nikuona ukifika nyumbani. Mwanamke gani usiokuwa na haya, mpumbavu wewe?
We Ching'ande, huwezi kuniachanisha urafiki na Dina, kaa tu.
Wewe, mbona kama kuna mtu analia huku?
Ngoja kwa tusikilize kwa. Nesi mwanangu kuna mtu analia. Kwa hiyo tuweze tukamsaidie basi.
Ah, sio kila mtu anaolia kwamba anataka msaada. Huku mapolini, wengine majini.
Tunaweza tukalifumbia macho kumbe binadamu mwenzetu na anahitaji msaada. Haina budi tuweze tukamsaidie mwanangu.
Haya sawa, haina shida, twende.
Poa twenzetu.
Dada,
Dada nini? Tatizo nini? Dada tatizo nini? Yamfanyaje macho? Macho yamfanyaje?
fanya nini?
Yawe. Yawe. Tatizo nini?
Au dada kimekuingia kidudu? Nini sasa dada?
Tatizo nini? Kidudu au?
Basi dada basi nyanyuka basi.
Twende nyumbani basi.
Nyanyuka basi.
Nyanyuka twende nyumbani.
Wewe Chido, chukua panga yako.
Tunajua ila taratibu.
Oa Ching'ande. Ching'ande.
Mke wangu. Kwani kimemkuta nini? Eh?
Blaza ndo hivyo, tumeenda kuwinda, tumemkuta shemeji analia. Kwa hiyo tulivyoenda kule analalamika aoni. Ndio maana tukamchukua tukamleta huku. Ndio iko hivyo.
Sawa. Mke wangu.
Blaza, viatu vyake hivi. Ndugu yangu.
Mfukoni mwa hatujambua.
Hakuna cha maana mwanangu, hatujaua hata mmoja mwanangu.
Sasa kaka tunaenda kuishije leo nyumbani?
Ndio hivyo mwanangu, sasa tumeenda polini tumekutana na matatizo kama vile. Kwa hiyo sisi ililazimika tumsaidie yule, kwa hiyo masala mbogo tuangalie tunafanyaje. Blaza amezingua mwanangu, kwa hiyo tumeleta mke wake hata asante hajafanya mwanangu.
Sikiliza blaza. Huyo sasa hivi ashavurugwa. Na kama ameshavurugwa hawezi kukumbuka kitu chochote kuhusu sisi. Asante, labda atakuja kutuambia akishatulia na mke wake.
Poa mwanangu, haina namna, tuweze tuondoke.
Sawa.
Poa.
Ching'ande! Ching'ande! Ching'ande!
Nini?
Njoo nisaidie.
Unajua Dina ni msumbufu sana siku hizi. Mpaka nafikia sasa hivi mimi nachoka. Kazi zote nazifanya mimi hapa. Wewe kama vipi sasa hivi nenda kwenu.
Unaniita mimi msumbufu wakati tulikubaliana tuishi katika shida na raha?
Kwenye shida na raha. Kwenye shida na raha kivipi? Mimi sasa hivi nimekuchoka. Nimekuchoka kabisa, sasa hivi sikuhitaji kabisa.
Ching'ande, hayo maneno unaniambia mimi? Mimi leo nimekuwa msumbufu? Mimi leo nimekuwa msumbufu Ching'ande? Na kwani hujaenda kuambia nyumbani kuwa mimi nina matatizo?
Nenda mwenyewe. Mimi siwezi nikaenda. Wapi si ulifika mwenyewe? Nilikufuata kwenu. Kwanza sitaji kusikia maneno hayo ukiongea. Niache mimi niondoke zangu sasa hivi.
Ching'ande?
Kwanza nimesahau dawa. Hapo wewe unasababisha mimi nisahau dawa.
We Ching'ande wewe. Ching'ande! Ching'ande! We Ching'ande! Ching'ande! Oh, mama. Ching'ande! Ching'ande! We Ching'ande! Ching'ande! Ching'ande!
Kwani unasemaje?
Njaa.
Unaambia mimi nina njaa.
We mimi mkeo?
Ching'ande, wewe unaijua mimi hali yangu. Nawezaje kupika wakati sioni? Hivi kwa nini unanifanyia mimi hivi? Nimekukosea kitu gani? Kwa nini unaninyanyasa mimi kiasi hiki? Basi nirudishe nyumbani. Kama umeshindwa kukaa na mimi nirudishe nyumbani. Kwa nini unanitesa hivi? Naomba tu nirudishe nyumbani. Naomba nirudishe nyumbani.
Aha, kumbe ndo tabia yako hiyo. Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Eh? Haya ndio maisha unaishi na mkeo humu ndani, si ndio? Naongea na wewe Ching'ande. Umeshamuona akufai kwa sasa. Kumbuka, kabla hajakufaa alikufaa. Dina rafiki yangu, ngoja nikupeleke nyumbani, maana hapa hamna mapenzi kabisa. Cha msingi ukaombe msamaha wazazi. Ching'ande, kachukua nguo za Dina haraka tuondoke.
Bora tu ni hayo, maana ishakuwa tu mzigo kwangu.
Leo ndipo unapomuona mwenzio mzigo, si ndio? Unajikuta nani hasa? Mbele upo, nyuma upo, katikati unatafutwa. Nyoo. Yeah. Ching'ande, Ching'ande, hayo maisha tu. Dina rafiki yangu, anayekutafuta kwa furaha ndio anayekuacha kwa karaha. Tuondoke, achana naye huyo.
Nendeni tu. Kwanza hapa nilikuwa napata shida kwenda kisimani, kukata kuni, kupika nipike mimi. Ha, mapenzi gani hayo? Kwenda.
He, nini tena jamani? Bashalani, Bashalani, njoo mara moja.
Naam mke wangu. Ndio nini tena?
Baba na mama, kama mnavyomuona mtoto wenu Dina, mtoto wenu Dina haoni, ni kipofu, na maisha aliyokuwa anaishi kwa yule mwanaume Ching'ande ni maisha magumu, yaani alikuwa ananyanyasika. Kwa hiyo mimi rafiki yake nikaona sina budi kumrudisha Dina nyumbani.
Sawa, mimi niseme kwanza mama, tunashukuru kwa msaada wako. Ehe, mwanangu Dina, kimekupata nini?
Mdogo mimi hata sielewi. Yale ilinikuta shambani ghafla tu. Nilikuta mchango yaoni. Hata Ching'ande naye baada ya kunitokea hanitaki tena, na alikuwa ananinyanyasa.
Huyo huyo Ching'ande, huyo huyo akumpenda sana huyo. Hapa hapaliki, hapaliki, Ching'ande Ching'ande. Leo ndo amekuwa mbaya kwako. Wewe mama, mimi niseme kwanza tunashukuru kwa msaada wako.
Haya baba, kwa heri.
Tunashukuru kwa kutuletea huyu.
Haya, usijali, baadaye.
Haya, karibu tena.
Asante.
Wazazi wangu, naomba mnisamehe